Namalizia kisa kimoja. Unajua mabinti wa Kisingida hatari. Mabinti wa Kisingida lazima tuwafagilie. Nafikiri sijui ni Imamu Shafi Twaibwe mwenzangu yule, hata na mimi nimeoa huko. Imamu Shafi asema kama hujaoa Masri we bado hujaoa. Na mtu naye kama hajaenda huko tusiseme mengi, watu wanasahau kwao bwana, kwa sababu asili ya watu wa Singida, asilia yao ni watu wa Ethiopia. Asilia yao ni watu wa Ethiopia, watu wa Singida. Na ndio maana hata ile lugha yao imekaa kama Kiarabu, aini aini zile. Mwe mnatembelea miji hiyo. Au makari wanaotoka huko sauti nzuri. Wanaotoka huko makari sauti nzuri. Jao makari wa kike itakuwaje sauti zao? Uandae vitu mapema. Kwa hiyo wao nywele zile za kisingasinga ni kawaida yao, sauti nzuri na mambo mengine mengi. Kuna rutuba huko. Sasa bwana mmoja alioa binti kutoka pande hizo, binti wa Kisingida, akamleta mjini Dar es Salaam, akampangishia chumba chake kimoja. Basi acha aanze kumfuja yule binti. Unajua kuna watu wengine wanajua mwanamke akija anakuja kufanya kazi. Hasa wenzangu na mimi Wasambaa wenzangu, yani tuna sunna yetu hiyo, tena sunna muhya. Unajua sunna gani? Unaoa mke unamwacha kijijini huko, kila mwaka unaenda mara moja, analima mashamba. Kimkuta hiyo mikono ilivyoota sugu kama msasa mkono, akikutia kibao unakufa hapo hapo. Hivi unaishije mke yupo huko? Sasa huyu mwanamke akafujwa, akachakaa chakaa kweli. Akatokea jirani mmoja akawa anapita ule mtaa wa ile nyumba. Huyu jirani alipopita, akamwona yule mwanamke, akasema huyu mwanamke ni mzuri sana, ila amekosa matunzo. Unajua mwanaume mwenzio anakuwezea wapi, anaangalia ule udhaifu wako. Kama wewe una kisirani kisirani, anakuwa flexible kwa mke wako. Hivyo ndo watu wanavyoibiwa wanawake. Kama wewe mbakhili bakhili mgumu, mwenzio anaunyoosha mkono. Kama wewe husifu bubu, mwenzio anaachia saga zake na nyimbo zile. Wanawake hawataki kitu kikubwa, tabasamu. Basi yule bwana siku ya kwanza akaanza misele, akapita pale akamkuta yule mdada wa watu anaosha vyombo. Alipofika kae, shemeji, salamu alaikum shemeji, vipi hali bwana, mzima? Haya bwana, mimi lakini uko sawa kabisa. Basi shemeji bwana, Mungu akubariki, maisha mazuri. Haya, mimi naenda kidogo kibaruani, asante. Yule mwanamke salama, kwema, hatujambo. Kichwani mwake sema, mbona huyu ananchangamkia sana, au anajuana na mume wangu, au amenifananiza? Anauliza kichwani kitu kama hicho. Yule bwana anajua nishamaliza. Nishamaliza. Jioni kapita tena, shemeji, leo tunarudi hivyo kazini, machovu umu barabarani, foleni, vipi lakini shemeji, uko sawa sawa kidogo kidogo. Haya haya, anaondoka. Mwanamke asema, huyu kaka vipi? Mbona kama ananiheshimu, kama ananikubali kubali. Hamwambii mumewe. Huyo mume ni mume. Akirudi jioni, sogea mpite, sogea nipite.
Mume wangu utakunywa chai? Kwa lazima, kwa lazima. Yaani ni afande tosha ndani ya nyumba, jambazi, kibaka mzoefu. Wiki nzima hawasalimiani, yaani ile hela mezani anaweka tu pale, anaondoka. Yule bwana kesho akapita tena, kesho kutwa salamu zinazidi kila siku, salamu sifa, salamu sifa, salamu anaongeza kila siku. Akipita yani anaongeza, akiona kitu kidogo tu anasifia. Na hii ndio shida ya mwanamke. Mbea, shemeji, shemeji, mimi najua watu wa Singida na wajua, yani uwanja ulivyoufagia, sijawahi ona. Angalia haya masufuria, yani haya masufuria mpaka una jamani, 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 vitu vidogo sahali. Alafu wanaume bwana, ukimkuta yupo kwenye mchepuko anavyosifu hizo message anazozi, mpaka hata mkewe akimfumaniza, kumbe huyu jamaa anajua kuongea, mimi nikajua bubu. Basi mpaka yule mwanamke akawa ameifili na kuipenda ile salamu. Basi akawa asubuhi anajitoa mapema barazani, anamsubiri, akiona anachelewa, au nimechelewa kutoka au kishapita, yule anakuja. Yule bwana anakuja mpaka pale, shemeji, anambia, ashaanza kuzoea hofu ya, nkajua ushapita shemeji yangu, umesema unakaa wapi? Hapo tu. Kumbe anakaa machimbo huko, mi jirani yako mtaa nyuma kwa hivi. Shemeji bwana, na mazungumzo kidogo na wewe. Haya yapi? Shemeji, we mzuri, wallahi we mzuri. Uzuri wangu nini jamani? We mzuri, na Mungu kakupa kila kitu ambacho wanawake hawana, we umepewa, ila kitu kimoja tu hujapewa. Nini? Namba zangu za simu una hizo. Umeona vitu hivi hizi una hizi, ila umekosa matunzo. Shemeji, tusiongee mengi, nipe namba yako ya simu. Alivyompa namba ya simu tu, dakika 5 nyingi, muamala. Kwani ufikiri nyingi? 5,000. We si baili? Yaani ile chai ya asubuhi mpaka jioni unatoa 1,000, afu unaandika kabisa pilipili shilingi 50, kitunguu cha shilingi 100 tunakula siku mbili, robo ya unga. We si mwanaume, haipendezi mwanamke kula sana. Unaandika hivi 600, hii 400 utaweka kama reserve ikitokea dharura ndani. Na una kibubu chako ndani umefukia kwenye ardhi, kila siku unaweka tu. Alafu unatangazia watu kuoa, la utumie hela nyingi. Kabla sijaoa 10,000 inaisha yote. Siku hizi 2,000 tu tushamaliza, nikifika pale kashakula, kumbe mtoto wa watu ajala. 5,000. Hey, halo shemeji. Mbona umenitumia hela? Ambia shemeji, sina nia mbaya. Angalia, sina nia mbaya we shemeji yangu. Hiyo vocha shemeji. Hajawahi kuweka hata vocha ya 1,000. Hii vocha, jamani shemeji usifanye hivyo. We shemeji yangu utaendelea na kuheshimu. Siku mbili 50,000. Watu wanaekeza. Na huku ndo kumjali mwanamke. Baada ya kuingia 50,000, shemeji vipi? Shemeji soda. Shemeji hiyo soda hiyo. Shemeji soda hiyo. Mume wake hajai kumpa. Niulize swali. Mara ya mwisho mke wako ulimpa shilingi ngapi? Yaani katika uhai wako, kama wewe kweli unajua kuoa. Yaani ni mujarradi suali na kila mtu anajua. Niambie, mcharuko ulimpa shilingi ngapi na mke wako ulimpa ngapi? Mcharuko, mchepuko.
Yaani hapo kabla hujajibu unaanza kupiga swali kichwani, siku ile nilipigwa mpaka 150,000 na msamaha niliomba kumradhi. Ndo hicho hicho tu. Lakini anayemjua Allah chote anamaliza kwa mke wake. Na mtu anayempenda mkewe hata akirudi, mbie mke wangu leo nimeingiza hichi. Na akiona kimeingia zaidi, anaenda kumlingishia mke wake, mke wangu leo 70,000 nimepata wallahi. Shika mtoto hizi wewe. Mke wangu wewe chukua, mi nipe tu nauli, nitolee tu nauli. Nauli. Umeona? Baili. Mwanamke haoneshwi hela. Yaani siku anaopata mambo magumu magumu magumu. Ndio yule mwanamke anakuta 20,000 unakuta anafua anaziweka pembeni. Baili 50,000 imeenda. Akakaa siku mbili tatu katuma 200,000. Hapo mwanamke kaanza kulegea. Sasa hivi sio mkali. Shemeji shemeji bwana mambo yako, shemeji bwana mbona niogopesha? Ambia hamna shemeji. Hii hapa mtumie mama kijijini. Wallahi mwanamke ukifikiria ndugu zake ushammaliza. We mkwe wako mara ya mwisho angalau kumjulia hali lini? Hakuna. Wewe mke mwenyewe unaona kama umenunua. Mtu hauzwi. Waheshimu wale wazazi wako wamekulelea mke bwana, unapata starehe. Waheshimu sana mpaka waone hatujapoteza. Lakini kuna watu wengine wakwe wanajuta kwamba yule si mtu kabisa, yani si mtu. Huyo mtoto tu. Mpaka mkwe asema ishi mwenyewe. Mama leo jana kali, mwanangu wewe angalia. Ukiona amekushinda rudi. Sisi hatuingilii. Huyo baba mdomo wake mchafu. Manake mtu mchafu mpaka mbele ya wakwe zake anambwatia mke wake. Mama nakwambia huyu anaga akili huyu. Nitakuja kukuumiza afu nitakuja kufungwa na wazee wako hawa. Mwanamke mmoja akaolewa na mtu mchafu. Kaenda kwa nani alokuambia uende kwenu? Niliogopa kwamba ungenipiga mume wangu, kwa hiyo nimekimbilia kwa mama. Sasa nakuja kukunguta huko huko. Na mamako akiingilia na kunguta. Akasema ngoja nje tu uje unipigie kwangu mume wangu, ngoja nije unipigie kwangu. Mtihani mkubwa. Kumaliza maneno yetu, yule bwana akamwambia yule shemeji, na mazungumzo na wewe. Akamwambia shemeji, mume wangu kesho kutwa atasafiri, atakwenda kwao. Sasa hiyo siku utaniambia tukutane wapi? Na kuamini shemeji. Unajua kwa nini kamuamini? Kwa sababu kamuonesha upendo, anamuonesha kumjali, na hicho ndio mwanamke anachotaka. Wanasema mpe utulivu katika hisia zake mwanamke, atakupa utulivu katika dunia yako. Yaani mwanamke ukimpa utulivu katika kifua chake, hakina dhiki, kila akikuona anafurahi, utapata utulivu wa maisha wa dunia. Na wakija wageni wako anazidi kuonesha misifa anavyokuhudumia. We huoni raha. Ukipiga simu, halo, umeweka loudspeaker, he, mme wangu, naambie mme wangu, ambia, unajitahadharisha, nipo pamoja na mashehe lakini mke wangu. Ah, okay, basi nikupigie baadaye, ongea basi mimi tuna, lakini mimi na wewe huweki loudspeaker hata ukiwa kwenye msela mwenzio, maana ikiingia tu sauti ya lawama, haya uko wapi wewe, maana ushaanza kunzingua sasa hivi. Hamuongeaji kwa salama kabisa, hamna amani. Lakini mke ukiwa umempa hisia, akiona wageni wamekuja, angalia hiyo misifa, mara utaona kajuisi, mara utaona kakuletea mtoto mshike, mara utaona baba fulani ulikuwa mme wangu. Yaani mwanamke akikupenda anakuita mme wangu. Kama hajakupenda, kama unaugua hasa sukari, anakuita kishuga. Yaani ukishamuona mke wako huyu mzee huyu unaitwa mzee, hujue hamna kitu.
Au unaitwa msambaa halisi, hujue hamna kitu hapo. Lakini ukisikia tu yale majina, sasa my dear, my sweet, mpaka wewe mwenyewe unaona wivu. Kwa daladala unaona anakushika mkono, yani unaona aibu wewe. Lakini kama hamjawiva, ukimshika tu mkono, niachie bwana watu bwana. Shemeji, mimi nataka nikutoroshe. Ah, utanitafutia matatizo wewe. Akaambia niamini. Mimi nakuamini, wewe niamini. Akamtorosha mke wa mtu vu. Alivyomtorosha moja kwa moja kampeleka saluni. Mwanamke hajawahi kushughulikiwa nywele, hajawahi kupata hata msusi, amesuka vitunguu maisha yote. Kaingizwa saluni, nywele zake zikatengenezwa, akawekwa vizuri. Akamchukua akampeleka sehemu ya kutengeneza ngozi, mafuta ya mwanamke. Mwanamke akawa tatalala, anamemetuka. Akamuingiza shopping. Akamwambia wewe unajua kuvaa? Ambia mwaka mzima hata kikanga. Angalia aibu hii, wanaume tumche Allah. Yaani unamkuta mtu wallahi mke wake zile nguo za ndani zimetoboka, Sheikh. Si dhulma hii? Zimetoboka. Yaani unakuta nguo ina matundu. Yaani unakuta ana nguo ya ndani ya miaka 3, tena hiyo alitunzwa siku ya harusi. Tena unakuta ana nguo za ndani zimezidi 4. Moja nyeusi, nyingine nyekundu, nyingine imefubaa. Na akivaa bila tahadhari imekatika. Anakupendaje mwanamke huyu? Akienda kwa dada yake, anamkuta dada yake ana vinguo vya ajabu vingi vingi, kabati limejaa. We hana nguo, hana chochote, kabati lenyewe hana. Enseme kabisa, sio kabati, ile feni yenyewe ya kujipepea hana. Yaani unakuta akilala afungua shati, anakula huku jasho linamtoka na kanga tu hivi. Afu wewe unarudi saa 5 kwenye mabanda ya video, kwenye feni feni huko. Hii ni dhulma ya hali ya juu. Hapo kuna kitanda, hata question hakuna, anakaa chini. Mgeni akija kuna kistuli cha muda. Vyombo vya kupikia vya kuhesabiana. Kijichumba kidogo. Ilo jiko lenyewe ile la mchina limetoboka toboka. Yaani lile lenyewe la mkaa limekaa upande hivi. Mkaa wenyewe unamuhesabia. Hajai kunywa maji ya Bakhresa hata siku moja. Maji yake ya chumvi sana sana, umefly unamjia na barafu ya shilingi 10 sijui. Muogope Mungu. Yaani kunatokea jambo la kimsiba, jambo la harusi, mke wako anaona aibu kwenda. Maana anasema mama, sawa mimi nitakuja, nitavaa nguo gani? Nitavaa nini? Sasa wewe hujaingia ukewenza, una mke mmoja tu unamfanyia hivyo, ukewenza utauweza? Sio mwadilifu. Ndio maana utabakia kuwa mtu wa mashilingi baili. Mtu asotoa Mungu anamnyima, hasa kwa mke wake. Hasa kwa mke wake. Kuna yale mambo ya mapenzi, moyo kuukonga, inawezekana ukawa usimpende sana, hayo mambo mengine, lakini muhudumie kwa sababu anakutegemea wewe. Ale kwa time basi, alale pazuri basi. Hata mwingine akimtembelea anajua ana kwake, kwake kuna kitanda, kwake kuna feni, taa zinawaka, umeme muda wote, vitu kama hivyo. Lakini huyo mwanamke we nguo ya ndani imetoboka na anavaa hiyo hiyo. Yuko mama mmoja, japo aliingia kwenye nyumba si yetu, kanisani. Mama basi kaka, watu wanamchungulia, kumbe nguo yake imetoboka. Sasa la ajabu, dada mmoja akawa anaenda kwa sherehe, kaenda kuazima nguo ya ndani. Mke wa mtu huyo. Akiingia kwenye taratibu za kina mama, anafunga makaratasi na matambara. Na hela unayo. Na hela unayo.
Mungu akupi, Mungu akupi. Lakini unamkuta mwanamke kavaa, sema bwana nyinyi, ambia wallahi wewe mume wangu nilimkataza akaenda kukopa, akaenda kunkopea matenge. Tumalize sasa. Yule bwana akaenda akamrembesha mwanamke, yule mwanamke akapendeza, akamleta mbele ya kioo, akamwambia mana hadhihi, huyu unamjua nani? Ah, mwanamke kujitizama, karudi uzuri wa zamani. Asema da, jamani, alishanizeesha yule kaka yule, keshanizeesha. Yeye huku alivyorudi, we mwanamke uko wapi? Wewe mwanamke, anakuta milango imefungwa. He, yuko wapi mke wangu? Siku ya kwanza kalala peke yake, siku ya pili anapiga simu kijijini kwao, halo mama, kaja huya huko. Angaambia wewe usituulize maneno hayo, tumekukabidhi wewe, usituambie. Karipoti polisi. Akauliza kila pahala, jamani, mke wangu kapotea. Alivyoenda polisi akamwambia, shekhe, umehifadhiwa wewe, hajapotea. Mtu mzima anapoteaje? Wakasoma soma kihitima pale kwamba kishakufa labda mochwari ametizwa. Sasa siku moja yule mwanamke anapelekwa out, ni kawaida kwenda out. Wakati wanakwenda out, wakapita jobless fulani, wakapita maskani fulani. Sasa walivyopita maskani hiyo, yule bwana alishusha kioo cha gari yake. Yule mwanamke akamwambia, dia, naomba pandisha hichi kioo sasa hivi. Ilikuwa tinted. Ambia kwa nini? Ambia unaona wale wazee wanaokunywa kahawa pale maskani, yule pale umemwona? Yule ndo mume wangu yule. Navyomjua alivyokuwa mtata na kisirani, akituona hapa. Yule bwana akamwambia, sasa hapa ndo nilikuwa napataka, we niamini. Akaeka reverse. Ti, unaenda wapi? Ambia we niamini, tulia, we relax, mi mwanaume kuliko yeye. Akarudi mpaka pale kwa wakaka wale, akamwambia yule mpenzi wake, fungua mlango, shuka chini. Nishuke? We niamini, we shuka chini. So mwanamke kapata matunzo kawa kama mzungu, shavu hilo, macho hayo. Si unajua uhakika atonge ukiwepo bwana. Mwanamke ukimpa furaha unamsahau. Ndio maana kitaalamu mke wa mtu mzuri, yani mke aloolewa mzuri kuliko yule ambaye hajaolewa. So mwanamke anayeolewa analegea. Mwanamke ambaye hajaolewa ukimwita Amina useme abe, acha aolewe uone. Wewe bi Amina, abe, tayari kishaolewa. Mambo mazuri. Usitake yaseme mengi, kuna balagha hapo. Kuna balagha hapo. Ala, Singida hiyo. Naam. Ni mwanamke shekhe mwenye uhakika wa furaha. Hata ukimtembeza haraka haraka hawezi. Anaigiza, ukimtembeza hivi hawezi. Lakini ukimwona mwanamke wa mtu, ngoja niende hapo haraka haraka, anakimbia, huyo hajapata furaha. Lakini mwanamke aliodekezwa, basi mambo yake slow slow, basi fagia haya, basi basi tena ndo azunguka hatua mbili tu, jasho linamwagika hapo, basi nimekutania, unafagia kwani mimi sipo? Kwa sababu si ada, yani watu wamezoea, niletee juisi mke wangu, niletee maji, lete chakula. Watu wamezoea hivyo. Ibadilishe leo uone. Ah, subiri, nini? Naandaa mimi chakula mezani, mke wangu nimekuletea maji ya kunywa, wewe lifanye uone, wallahi atashangaa. Ah, bwana bwana, tulia. Mwanaume hata akitoka na mke wake, itakiwa achukue handbag ya mke wake afu mtoto abebe yeye. Hata wakati wa kulala mtoto analia usiku, we kesha, lala. Yeye ana nguvu za kubeba mtoto kuliko wewe. Lala afu ukiona mtoto ukitoka anakulilia we baba, yani ukiona mtoto wako anakulilia, Wewe unaweza kuishi na watoto. Ukitoka tu mpaka mwanamke huyu akimuona babake atuseme. Lakini mtoto akipewa baba anataka kwa mama tu. We si mlezi. Kibaka wewe. Dikteta wewe. Umeelewa vizuri? Wallahi lazim. Usirudi isipokuwa yani yule mtoto kwanza, unajua mtoto ukimbeba, yani ukimbeba tu yule mtoto ukimtia mikononi, mwanamke anapenda hatari. Mimi siku moja tumesema mashehe wanawake wengi, mmoja kati ya wake zangu nilimkuta mchozi unalia. Nikamwambia unalia nini? Ambia hujambeba mtoto wangu. Kwani simbebagi? Niliona umembeba mtoto wa fulani, wa kwangu hujambeba. Umeona maneno hayo? Na mtoto lazima umbebe, kwa sababu kima cha chini itakiwa baba amkumbatie mtoto wake kutwa mara mbili, kwa sababu ukimkumbatia anapata vitamins, na ili kumbatizi iliendelee mpaka miaka 12 ndo likome. Kumbatizi la mama na kumbatizi la baba. Kumbatizi la baba lina vitamin 80. Kumbatizi la mama kwa mtoto lina vitamini 18. Kwa hiyo lazima umkumbatie. Lazima umkumbatie usiku, umlee wewe mtoto. Mimi bwana, jana usiku, juzi nilichelewa kulala sana, na jana bwana, mtoto wangu mmoja alikuwa akiumwa, nilikuwa nalea usiku. Kaambia mamake, lala basi kidogo. Lala tulee. Namna hii. Unalea mtoto bwana, acha mambo hayo. Tunamaliza sasa. Huyu bwana akaambia shuka. Alivyoshuka, wanaume wote maskani walivyomuona yule mwanamke, kumuona ule mguu wake anashuka, watu wote mmeona? Kumbe Msingida wanajua mzungu. Mmeona? Hata yule mume wake wa zamani kamsahau. Asema bwana, kitu hicho kitu cha hatari. Kamsahau. Ndio ujue mwanadamu anabadilika, Sheikh. Kamsahau. Wakashuka pale na yule bwana akashuka. Kakaa maskani na madalali wenzie. Yeye kila siku hela zake za kusikilizia tu. Ewa, kuna hela naisikilizia. Basi akaitwa, brother, wewe hapo njoo. Mimi ndio njoo. Naitiwa nini? Zali nini? Yeye anawaza zali tu. Alipofika pale akaambia, brother, huyu mwanamke unamjua? Mumewe huyo? Ah, hapana, simjui, simjui. Kisha msahau. Simjui aisee. Mwangalie vizuri, unamjua? Akaanza kuwaza, au ndugu yake mke wangu, mbona kama wanaendana endana? Akajaribu kuita Asha, ambia abe. Ah, salala mke wangu aisee, mke wangu. Akaambia we, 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 sio mke wako, alikuwa. Ndio maana ukamsahau. Past is dead, yaliyopita yashakufa. Alikuwa mkeo, sio mke wako sasa hivi. Na tumekuja tuna option mbili tu, hakuna ya tatu. Sikiliza bwana, njoo nikupe milioni 10 sasa hivi, tuwe tumemalizana. Ingia humu kwenye gari nikakuchukulia milioni 10 benki, we mzee uingie kwenye taxi usije ukanyang'anywa, alafu uende kijijini kwenu ukaoe mke mwingine uje mfuje kama kawaida yako, lakini ukituona si tunakula bata usituguse, tuache kama tulivyo. La kama si hivyo, susa hizo milioni 10 Na huyu mwanamke usimguse, ukimgusa akamtolea shaba, itakumaliza. Chagua, tunakusikiliza. Utaka mke, utaka milioni 10, utaka nini?
Nipeni hiyo hiyo.
Wewe ungechagua nini?
Sheikh Basi umechukua hivi.
Wewe ungechagua nini? Kwa hiyo mke mwenyewe atakutaka anavyokuangalia kwanza.
Anakushusha na kupandisha.
Yule bwana akasema, shekhe, ngoja nifikirie kidogo. Akawaza, akamwambia tufanye ya maisha, mi nipe tu hizo milioni 10. Maskini we. Aingia ndani ya gari ukapate. Akataka kukaa mlango wa mbele, wewe toka toka, kaa nyuma nyuma. Hapa atakaa malkia. Wanaenda benki, walivyomtesa ndani ya gari. Jamani, jamani, ngo tukishapoteza mke.
Hii kafanya biashara.
Ye mwenyewe sasa anasema sikuamini kama kumbe nilikuwa na mwanamke mzuri namna hii, kumbe mke wangu ni mzuri. Jamani, tuache kuwatesa wanawake, mke wangu ni mzuri. Anakumbuka hivi sasa. Kwa hiyo hata wewe mkeo ni mzuri sana, lakini hakuvutii. So ile shepu yake haiji, so umemnyima matunzo. Lile shavu lake halirelax linakuwa kama la mwanaume, umemnyima matunzo. Kwa hiyo mwanamke yoyote anapopata matunzo, anapopata maneno mazuri ya kumsifu, anakuwa mzuri kuliko maelezo. Neno langu la mwisho, utamkuta mwanamke yoyote kabla ya kuolewa, mimi ndo naona hivyo, hata dada zetu tunaozesha, sawa, wanawake wengi, wanafunzi wetu tunaozesha, unakuta akiingia pahala, akija unamsahau, kapendeza. Hasa mwingine akiingia ndani ya mimba, kuna wengine mimba zinawataka hatari, akipata matunzo utakuta ni wa kawaida tu, lakini kinayepita, we dada Msomali eh? Ah, we nani? We Mpemba nani? Kumbe wa kawaida, hana cha Usomali, hana cha Uarabu, hana cha nini, wa kawaida tu, lakini ile nuru inakuja. Unakuta hata huyo Msomali haoni ndani, hata huyo Mwarabu haoni ndani, kwa sababu mwanamke kafurahi. Kwa hiyo niusie nafsi yangu na nafsi zenu, tujitahidi sana kuwajali wanawake. Lakini saa nyingine una nia ya kuwajali, kilichokuponza we ni hasadi. Siku ya kuoana umetangaza tangaza sana ndoa, jamani naoa naoa, mwisho wa siku unashindwa kumtunza mwanamke. Sasa ili kuiondosha hasadi, tumia dawa hizi mbili. Tumia dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Bukhur. Tumia ya mafuta. Mara nyingine ndoa yako mnatatizana, hamuelewi, ni hasadi. Mara nyingine una mke wako mkitaka kukutana kimwili unashindwa, ni hasad. Mara nyingine unakuta baada ya kuoa ndo mambo yamekuwa mabaya. Kuna mtu alikuwa na kazi yake nzuri, alivyooa tu kafukuzwa kazi ili ashindwe kumtunza huyo mwanamke, unakuta ni hasad. Kwa hiyo utakuta mtu anasema mbona nimeoa mke mzuri, mbona kwao ni watu wa dini, lakini utafikiri nimeoa mchawi, nilivyooa tu mikono yangu yote imefungwa, nyumba nimeuza, nimeishi na madeni, kumbe ni hasad. Sasa kama tumeongea ndoa, ndoa sisi Waislamu tukiitibu, tunaitibu kwa hali zote. Tunaitibu kitaalimu, kimaneno, na tunaitibu kitiba, sababu mambo mengine mauzauza unang'amui. Kwa hiyo kama ni hasadi, ishu ni hasadi, basi tumia hii. Kama ni hasadi za majini zitaondoka. Haya ni yale mafuta makali sana ambayo ni mafuta haya hatari mno, yenye kisomo, yatakusaidia sana. Hizo hasadi, kama hamna masikilizano mtasikilizana, kama mnateta basi mtaacha kuteta baina yenu. Pamoja na hii master ya yote, kuna dawa ya mti mkuu ambayo ni Rujum Kaini Misaar. Hii pia nayo zile biashara kufungika, kurogezewa, kupandisha hovyo majini, mwanamke mwenyewe unajitahidi, maanake kuna mwanamke anatambua wema wako unamtendea, lakini ukifika karibu wale majini wanavaa sura yako, anakuona tofauti. Kila unachomtendea kizuri, yeye anaona kibaya, unakuta anakujibu hovyo. Haya ninayoyasema yote, mwingine anasema Sheikh Othman amesema, Lakini mbona mimi nimejitahidi sana, nimefanya hivi, mbona hatuelewani? Unakuta ni majini. Sasa bil aqali tumia hizi dawa zote tatu popote ulipo duniani, insha Allahu kheri, tunaweza tukakutumia dawa hizi, na hiyo ndoa yako ambayo itaka kupeperuka basi ikanusurika. Siku miongoni mwa siku alikuja mtu mmoja wakati nipo Kiwalani kama miaka 6 iliyopita. Kaja na mke wake, kwamba mke wake ana hali ya mashetani, labda ndo wanagombana. Alivyofika karibu na mimi, yule mwanamke akazidi kumuudhi yule bwana. Akamwambia, wewe ufikiri mimi nina majini? Mimi sina majini, sikupendi. Mwanaume gani? Nipe talaka yangu. Yule bwana akawa na hasira akasema, basi mimi nakuacha. Sheikh Othman, nipe karatasi nimwache. Nikamwambia na kuruhusu umwache, lakini subiri nimfanyie tiba ndo uniambie umwache. Usimwache kabla sijafanya tiba. Nikafanya visomo, mwanamke akanguruma kama simba, nikampa dawa za sampuli hii. Alilia, aliomba radhi, alipiga magoti kwa sababu yule jini alitoka pale pale. Akalia akasema, mimi mume wangu pia akinitaka kimwili namuona ana sura ya nguruwe kabisa, alafu humu anaota manyoya mwili mzima, namchukia. Sasa nashangaa yote yale nilomfanyia ndo anakiri, analia kwa sababu ile shetani nini kashamtoka. Ndoa ambayo mtu amepatwa na mdudu, hata ujitahidi namna gani vipi, itavunjika tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama tabibu sometime nazitumia. Si mnasemaga mganga hajigangi, basi hizi nazitumia kama kinga, kwa sababu sisubiri janga linikute. Wake zangu wanatumia, watoto wangu sometime wanatumia, mama yangu anatumia. Hapa ninavyosema mama yangu, sidhani haya mafuta kama utamkosa nayo. Hata mara nyingine nauza mafuta yameisha, kaja mtu anataka, nauliza, hebu muulizeni mama, hana hata mafuta hata kidogo. Nikatengeneza nikayajazia, nikampa mteja wangu. Ina maana ni vitu anatumia sana hivi. Jikinge. Na wakati tabibu mkubwa Mtume Muhammad kana yataawadh min a'yunil ins wa a'yunil jinn, Mtume alikuwa akijikinga na macho ya majini na macho ya binadamu. Ikiwa mtume anajikinga, we si mtume, si nabii, pengine si mja mwema, unaendaenda tu, utapoteza mke wako mzuri mrembo, watoto wako wataishi kama mayatima. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita katika vioo vya simu, nasi tupo Buguruni Rozana katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, mtaa unaitwa Mivinjeni. Tunazo location, andika tu katika YouTube yako nyumbani kwa Shekhe Othman Michael, location itakuelekeza mpaka hapa. Au ukiwa ndani ya mji wa Dar es Salaam, tupigie simu popote ulipo, tutakupa njia ya kukuleta hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.